Ushahidi wake li'annahu alayhi salatu wassalam salla bihim fi akhir hayatihi wa huwa jalis, aliwasalisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam masahaba katika mwishoni mwa maisha yake, alikuwa amekaa, wa Abu Bakr ila janibi, na Abu Bakar yuko pembeni mwake, wannasu qa'imun, wa Abu Bakr ila janibihi qa'im wannasu qiyam, na Abu Bakar alikuwa pembeni yake radhiyallahu an amesimama na watu walikuwa wamesimama. Kisha akasema Imam al-Bukhari, hadha akhirul amrayn, hili ndio mwisho ya mambo haya mawili. Alisema mwenyewe, wa idha salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un, katika alisema hayo, lakini kitendo hichi alikifanya mwishoni mwa uhai wake. Kisha akasema wa inna ma yu'malu bil akhir, kika hapana vingine hufanyiwa kazi kile cha mwisho, min fi'lihi, kitendo chake, au qawlihi alayhi salatu wassalam, au neno lake alayhi salatu wassalam. Al-Imam Ahmad madhehebu yake yeye katika tafsili ya kadhia hii wakasema, idha ibtadaa bihim as-salata qa'ima, itakapokuwa imam ameanza kuwaswalisha hali ya kuwa amesimama, ameanza sala yake amesimama, thumma atalla, kisha akapata tatizo katikati ya sala ikampelekea asiswali kwa kusimama, akakaa kitako, lakini kaanza kusimama katikati ya sala akakaa kitako. Anasema katika madhehebu ya Imam Ahmad, atammu khalfahu qiyaman wujuba, tatimiza sala yao hali ya kuwa wamesimama wajib. Wa idha ibtada as-salata bihim qa'ida, atakapokuwa ameanza imam kuwasalisha hali ya kuwa amekaa kitako, ustuhibba lahum an yusallu khalfahu qu'uda, panapendezeshwa kwa wao kuswali nyuma yake hali ya kuwa wamekaa, walau kanu qadirina ala alqiyam, hata kama wao wana uwezo wa kusimama, amalan bihadhihi alahadith, hali ya kufanyia kazi hadithi hizi, kaqaulihi sallallahu alayhi wasallam, idha salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un. Ila wanawachuoni wakatoa maelezo kwamba itakapokuwa imam arratib ni mgonjwa hawezi kuswali kwa kusimama, amuidhinishe anayeweza kuswalisha kwa kusimama. Itokezee katika mji shurut zote za imama hakuna zaidi yake yeye ndo anazo, kwa maana hakuna mtu mwingine aliyetimiza sharti za imama isipokuwa yeye, na hawezi hali ya kuwa aswalisha hali ya kuwa ni jalisa, ataswalisha yeye yeye. Lakini amepatikana mwingine aswalishe mwingine, kwa sababu asli ya sala ruknu yake ni qiyam, kusimama, sio kukaa kitako. Kukaa kitako ni dharura. Saha, jazakumullahu khair. Kwa hiyo ndo kauli ambayo tutaondokea nayo kwamba mtu ataangalia ikiwa imam ameswali hali ya kuwa amesimama ataswali naye, amekaa katikati ya swala atasimama hivyo hivyo. Lakini ikiwa ameanza mwanzo na kupatikana, ustuhibba lahum, panapendezeshwa kwa wao kukaa kitako na imamu wao katika swala hizi za faradhi. Kwenye masala 146, masala 146, ya ummu alqauma, ya ummu alqauma, awaongoze imamu, awaongoze watu uimamu, aqra'uhum likitabillah, msomaji wao zaidi wa kitabu cha Allah. Aqra'uhum likitabillah, msomaji zaidi kati yao wa kitabu cha Allah. Kuna khilafu za ahlul ilmi, alqari'u am alfaqih ayyuhuma afdal, alqari'u walfaqih ayyuhuma afdal. Tuliwahi kuzungumza hapa katika durusi zilizotangulia, ukisema qurra Kwa istilahi ya as-salaf anakusudiwa ni faqih, yani anayefahamu Qur'an ilman wa amala, ilman wa amala, bimaana anasoma Qur'ani nadhara, hifdha, ilman, amala. Kwa hiyo huyu ni faqihi tayari, wa huwa qari. Lakini zama zilizokwenda sasa mambo yakabadilika. Waweza kumkuta mtu aijua Qur'ani vizuri lakini sio faqihi katika masala ya dini. Waweza kumkuta faqihi sio hafidh katika masala ya Qur'ani. Atatangulizwa nani? Alqari am alfaqih? Wanachuoni wakasema katika ahdi ya sahaba anayesoma Qur'ani ni faqihi huyo. Sasa zama zetu sisi vipi? Itakuwaje? Nasema huenda kwenye zama hizi pakapatikana man yahfadh kathira min alayat au min as-suwar, akawa amehifadhi aya na sura nyingi, lakini la yaarifu ahkam as-sala, hajui hukumu za swala. Ikiwa hajui hukumu za swala katika zama zetu hizi, ambaye ni qari aqra, ni mjuzi wa Qur'an, lakini la yaarifu ahkam as-sala, hajui hukumu za swala, farubbama yazidu fiha rubbama yanqusu fatakhtalla salatu, huenda kazidisha jambo au kapunguza jambo. Imamu hapa kaswalisha akakosea, akakosolewa katika intiqalat mathalan au katika af'al, sio kwenye qiraa, af'al, amefadhaika, hajui afanye nini, sawa, akazidisha jambo. Mfano ameswalisha watu rakaa ya tano, baada ya kukaa tashahud akainuka juu rakaa ya tano, maamuma wakamkosoa kumtanabahisha kwamba hii ni rakaa ya tano, akawa kule juu alipo hajui afanye nini, kama abakie kule kule juu au ashuke chini, au asa akajua ashuke chini, lakini akaleta takbira ya ziada akashuka na takbira chini, umefahamu? Au hajakata tashahudi ya kwanza akainuka rakaa ya tatu, tamma qaima, ameshasimama sawa sawa, akakosolewa kwamba hiyo ilikuwa kwa tashahud, sawa, akashuka chini tena, ambalo si la sawa. Inawezekana akapatikana hivyo, nasema wanawachuoni, hajui ahkam as-sala. Ikitokezea hivyo, falfaqihu aula minhu, wanasema ahlul ilm, faqih ni bora kuliko huyo, faqihi ni bora kuliko huyo, kwa kuwa yeye atafahamu ahkamu sala na atafahamu kusosha watu hata kwa sura fupi fupi, lakini anafahamu ahkam as-sala. Lakini ikipatikana sio faqih lakini yaarifu ahkam as-sala, lakini sio faqih, ni qari, anafahamu ahkam as-sala, sio faqih, lakini huyo ataswalisha, huyo ataswalisha kwa kuwa ana Qur'ani nyingi kuliko huyu. Nimeeleweka? Jazakumullahu khair. Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, aongoze watu yule ambaye mjuzi zaidi katika kusoma Qur'ani. Fa in kanu fil qira'ati sawa, ikiwa wao katika visomo wapo sawa, kiangaliwa wote kwenye hifdhi wapo sawa, kwenye tajwid, kwa sababu tunaangalia kwenye hifdhi lakini hatuangalii at-taghanni, kughani na sauti nzuri. Kwenye qiraa tunaangalia tajwid al-huruf wa ma'rifatu al-wuquf, kama qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu عند آية الله ورتل القرآن ترتيلا، فقال معنى ورتل القرآن ترتيلا تجويد الحروف ومعرفة الوقوف. تجويد الحروف أن يعطي كل حرف حقه ومستحقه، kila herufi aipe haki yake. Herufi kama herufi ina makhraj yake, na kwenye makhraj kuna maudhi yake.
Si ndio? Sababu kuna makharijul huruf na kuna mawadhi'ul huruf, mambo mawili tofauti. Makhraj ni matano tu, makharijul huruf ni tano tu basi, au sio? Sehemu tano ndio herufi zatoka. Ya kwanza aljawf. Aljawf ni katikati ya kinywa. Katikati ya kinywa panatoka herufi hapo, yani kwenye hewa hapo katikati panatoka alif sakina, aliyau sakina, alwau sakina. La ta'tamid, haziegemei sehemu yote herufi hizi. Ukisema qala, qala ina herufi ngapi? Tatu. Umetamka ngapi wewe? Mbili. Ya katikati alif umetamka wapi? Ndio tunasema aljawf muqaddar, sio mu'tamad. Kadhalika katika ashafatani, kwenye midomo miwili hapa panatoka herufi wau, fa, mim, ba. Kadhalika kwenye lisan, kwenye lisan ndo kuna mawadhi, sehemu nyingi sana katika ulimi, herufi nyingi zinatoka katika ulimi, sawa? Ndo kuna mawadhi sasa hapa kuna aqsa lisan, wastu lisan, adna lisan, tarfu lisan, na kuna alhalq, koo. Koo pia panatoka herufi ambayo koo, miongoni mwa herufi za kooni mpaka chini ya koo inatoka hamza walha. Ukisema unahisi katika kifua alhamza walha. Na kuna alkhayshum, herufi za ghunna, nun sakin, nun yenye shadda, mim yenye shadda, yatoka katika alkhayshum. Azijue makharijul huruf alqari, sawa, na ajue sifatul huruf. Kila herufi ina sifa yake. Kuna herufi zina sifa, kuna sifa zenye kinyume, sifa hazina kinyume. Kuna atafashi, atakarar, zote alistila, sawa. Qalqala ambayo amesema Qutubu Jadd, qalqala ni katika sifatul huruf. Pia zifahamu qari, ndo tajwidul huruf, ndo tunamtaka sisi. Akitamka herufi ya sin tunajua hii ni sin. Akitamka sad hii ni sad. Akitamka dha tunajua hii ni dha. Akitamka dha hii ni dha. Akitamka ta, ta. Tofauti, yufarriq baina ta wa ta, qaf wal kaf, dhal wa tha. Meeleweka? Tumtaka huyo. Alhamdulillah, maimamu wetu wajitahidi katika hilo hapa, lakini hakuna mkamilifu katika hilo, sawa? Hakuna mkamilifu katika hilo. Mtu anafanya kwa kadri ya alistitaa, wala asija katiwa aibu imam kwa sababu ya hatimizi. Nimeeleweka? Kama huyu hakuna taklif, ajitahidi mtu tu, kwa sababu hata maqurra ambao tunawasikiliza kuna wengine herufi zao pata. Sikwambii sisi huku tuliokuwepo huku, umefahamu eh? Sikwambii tuliokuwepo huku. Nimeweza nikakusikilizeni nyinyi nikakukosoeni, na mimi nikasikiliza nikakosolewa. Hiyo ni kawaida kwenye Qur'ani Al-Karim, simelifahamika eh? Sababu kuna mwingine anaipata herufi hii zaidi kuliko mwingine kuipata herufi hii zaidi. Fa in kanu fil qira'ati sawa fa'alamuhum bis-sunnah, tutamwangalia yule mjuzi wa kuifahamu sunna, tutamtanguliza kwenye kisomo hapo sawa sawa, tutamtanguliza aliyekuwa mjuzi zaidi katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa in kanu fi sunnati sawa, ikiwa katika sunna pia wapo sawa, fa aqdamuhum hijratan, aliyetangulia hijra wakati huo, aliyetangulia hijra baina ya sahaba na sahaba, aliyetangulia kuhajiri kutoka Makka kuja Madina mwanzo, huyo tutangulizwa mwanzo, sawa. Na hijra ipo, alhijratu la tanqati, hijra haijakatika hii, sawa, hatta tanqati at-tauba, mpaka katika tauba ndio hijra itakufa, lakini hijra ipo. Fa in kanu fil hijrati sawa fa aqdamuhum silma au sinna, tutaangalia katika hili ikiwa katika hijra sawa, yupi alisilimu mwanzo katika hao? Wote walikuwa ni Waislamu, yupi mwenye umri mkubwa kati ya hawa?
Sawa. Yupi mwenye umri mkubwa kati ya hawa? Huyu amemtangulia huyu. Bila shaka Uislamu kwa ujua mwanzo kuliko huyu. Huyu kazaliwa mwanzo kabla ya huyu. Kwenye Qur'ani wapo sawa, kwenye Sunna wapo sawa, Hijra wapo sawa, basi umri mkubwa atatangulizwa kuliko mwenye umri mdogo. Wala yaumanna ar-rajulu ar-rajula fi sultani, wala asiongoze mtu kumuongoza, asiongozwe mtu katika ufalme wake. Ndio tukasema kwamba kiongozi wa nchi ndo ana haki ya uimamu kuliko asiyekuwa kiongozi wa nchi. Kwa kija kiongozi wa nchi msikitini kwetu akaja akaswali hapa, idhini ya uimamu aitoe yeye, sababu yeye ndio imamu pale, ndio mwenye haki ya uimamu. Pitisha sio aqra'una alquran. Naam, kwa sulta yake imempa nafasi ya kuwa yeye ni uimamu, hata kama Qur'ani yeye ni mwepesi, kuna mtu aqra. Imefahamika. Kadhalika nukta hii pia inaingia kwa imamu ratib. Imam ar-ratib, hata kama mtu ni aqra lakini hana haki ya kutangulia mpaka kwa idhini ya imam ar-ratib. Ikiwa kuna imamu ratib msikitini, imamu ratib msikitini, idhini itoke yeye, swalisha wewe, sio mtu aingie tu kwa sababu yeye ndo aqra, sawa? Au mwingine muingize mtu kwa sababu anampenda tu imamu wake, akimchupa imam ar-ratib. Imam ar-ratib asichupwe, ana haki katika msikiti wake. Imefahamika? Yeye ndio mwenye haki ya hatamu ya uimamu, hata kwa kusubiriwa. Mathalan, kwa hapa ndio sala tayari, yeye kwamba udhuru anakwenda mirhad, asubiriwe mpaka arudi, au atoe idhini, qim swalisha wewe. Muda wa swala umefika, tunamuona huyo kaingia, lakini swala tayari. To kwanza anakwenda kutia udhu, tutamsubiri, sisi tushamuona tayari, tunamsubiri mpaka amalize, atupe idhini yeye. Muda wa swala umefika, hayupo, tukamsubiria hajaja, ndo taangaliwa sasa hapo aqra'una alquran au man ahaqu katika hilo. Lakini madamu mwenyewe yupo, ndo mwenye haki ya imamu, ndo sultani yake hii, ndo mamlaka yake. Haya, nimefahamika hayo pia yaeleweke. Anasema السلطان هو صاحب الولاية وإن كانت ولاية له فهو الذي يتقدم. Ikiwa wilaya ni ya kwake, yeye ndo anamiliki pale, atatangulizwa. Fasahibu almasjid ay imamu almasjid الراتب مثلا la yataqaddamu alayhi ahad, imamu الراتب asitangulie juu yake yoyote, walau kana afdal min, hata kama huyo ni bora kuliko imamu ratib. Si kuna imamu ratib afa amekuja shekhe kutoka Saudia, imamu mkuu wa Saudia akaja hapa, asipite mpaka ruhusa imamu ratib wa msikiti, ndio mwenye haki. Na nifahamu sijui, au tupo nyumbani kwetu, kaa nyumbani tunakula mathalan, mtu nyumbani kwake, swala ikawapita, wakataka swali jamaa pale pale nyumbani kwao. Sahibul bait ahaq, mwenye nyumba ndo mwenye haki ya uimamu, hata kama alioalika ni majishekhe, sawa, yeye ndo mwenye haki ya uimamu mpaka atoe idhini yeye, sababu ndo sultani yake ile, maswalisha fulani, yeye ndo mwenye haki katika hilo. Wasahibu alwilaya yakunu aula bil imama illa idha adhina lighairi, isipokuwa atakapotoa idhini kwa mtu mwingine. Kisha akasema katika hadithi hii, wala yaq'ud fi baitihi, wala asikae mtu katika nyumba yake, ala takrimati, kwenye takrima yake, illa biidhni, isipokuwa kwa idhini yake. Kuna kitabu kidogo kinaitwa Al-Islah fil Buyut, kumbuka, cha Al-Mazru'i hafidhahu Allah Ta'ala, kutengeneza majumba, adabu za majumba. Unapokaribisha ndani ya nyumba, karibu, usikae mpaka umwambiwe kaa, au akae yule mwenye nyumba kwanza. Hii miongoni mwa adabu. Unapofika ugenini, Piga hodi ukaomba idhini ukaruhusiwa kuingia. Ushasalimia, inatakikana usimame vile vile, ndo adabu, mpaka mwenye nyumba akae yeye au akupe idhini karibu ukae. Kama hujapewa idhini ya kukaa, kama hajakaa kitako yeye, simama hivyo hivyo, ndo adabu za Uislamu. Ah, wapi saizi afunga mlango mwenye nyumba, mgeni kisha kaa kwenye sofa na kisha jimiminia juice katika glass, asubiri mwenyeji wake. Utoa wapi wewe hizo? Laysa min adabi alislam, katika adabu za Uislamu. ثم قال رحمه الله تعالى وينبغي أن يتقدم الإمام، na inapaswa kutangulia imam. Mawqif al-imam fi as-salah, mawqif yake imam katika sala, yataqaddam, anatangulia, yataqaddam, anatangulia. Wanataja ahlul ilmi kwa kiasi cha nahu miqdaru mitra, kwa kiwango cha kukadiria mita moja, hata yatamakkanu min as-sujud waraa, mpaka waweze wale wale nyuma yake kuweza kusujudu. Kwa tutangulia mbele imam kama ambavyo sisi tunafanya katika hilo. Wayataqaddam al-imam, na tutangulia imam katika hilo, lakini ikiwa anayeswalisha anaswalisha uimam zaidi ya mtu mmoja, imam anaswalisha zaidi ya mtu mmoja. Takapokuwa anaswalisha mtu mmoja, tunasema wanakaa sambamba, wanakaa sambamba, hakuna kutengana baina yao, watakaa sawa sawa katika safu moja, hakuna kutangulia huyu wala kutangulia huyu. Al-ilsaq bainahuma, tukatoa mfano mara moja hapa kusimama kama kwenye safu moja wote, lakini upande wake wa kulia kwake, kwa maamuma atakao upande wa kulia wa imam sawa sawa, hakuna kuzidi wala kurudi nyuma. Bikhilafi ma yaf'aluna an-nasa fi masajidina hadha, sio watu sasa hivi wanafanya kama anakwetuka kidogo hivi, maamuma wanakaa sawa sawa, ikiwa anayesalishwa au anayesali katika safu moja sawa sawa, hakuna kutengana baina yao wala hawaachi nafasi baina yao, sawa. Hayo amezungumza, bali imepokelewa baadhi wasema ni ijma'. Anasema Imam Abdul Barri rahimahullah ta'ala, wa hiya sunnatun masnunatun mujtama 'alayha fil imam idha qama ma'ahu wahid annahu la yaqumu illa 'an yaminihi. Hayo amesema al-Imam Ibn Abdul Barri rahimahullah ta'ala. Itakapokuwa imam sasa ni mwanamke, yani imam mwanamke anaongoza wanawake wenziwe, hata tenguka, atakaa katikati yao, hatatenguka sehemu yoyote, atakaa katikati ya wanawake wenziwe, katikati ya wanawake wenziwe, hatatenguka sehemu yoyote. An yataqaddama al-imam, kutangulia imam. Wa an yatarassa al-ma'mum, wa an yatarassa al-ma'mum. At-tarasu manake al-ilsaq, wa ambatane, wa ambatane, wayatarasuna fi safi, watakaa sambamba na wataambatana baina yao, hatta la tujad furja, mpaka pasipatikane mwanya baina ya mtu na mtu, pasipatikane mwanya baina ya mtu na mtu. Naomba watu wawili wasimame mbele, kisha watuoneshe namna hii ya kuambatana, iltimas ya kushikana baina ya maamuma na maamuma mwenziwe, sababu kuna makosa yanafanyika baadhi ya watu. Vinavyoambatana ni qadam kwa qadam, nyayo kwa nyayo. Kwa hiyo nyayo ya Maamuma wa kwanza na maamuma mwingine ziambatane sawa sawa, pasipatikane mwanya baina yao. Hebu wekeni mwanya tuone, pasipatikane mwanya katikati, wala si kwa kugusana kidole kwa kidole. Baadhi ya watu hufanya hivi kidole kwa kidole, bali kitakiwacho ni kwamba watu wagusane sawa sawa, ili watu waone kwa nyuma pia. Hayo ni makosa katika sheria, haitakikani kupatikana furja baina ya maamum, gusisha vidole kwa kidole. Pia haya ni makosa, haitakikani furja ya nyayo kwa nyayo, sababu ni mguu kwa mguu. At-taras maana ni kugusana kwa kuambatana, hiyo ndo at-taras, kuambatana, kugusana baina ya maamuma na maamuma mwenziwe. Sawa, jazakumullahu khaira. Wayukmiluna al-awwala fal-awwal, wakamilishe safu ya kwanza kwa safu ya kwanza, yani safu ya kwanza zikamilishwe mwanzo kabla ya kuingia safu nyingine. Safu ya kwanza ikamilishwe kabla ya kuingia safu nyingine. Na ndio maana atakikana imam an ya'murahum bitaswiyati as-sufuf, au amrishe watu waweke sawa safu, wa ya'murahum bi an yatarasu hatta la yakuna bainahum farjun yadkhulu min bainihim ash-shaytan, na awaamrishe waambatane baina yao mpaka pasiwe na mwanya baina yao akaingia shaytan. Wayamurahum bitakmili as-sufufi al-awwal fal-awwal, safu moja baada ya safu nyingine, safu moja baada ya safu nyingine, wakamilishe maamuma. Waman salla fadha, na atakayeswali upweke, ameswali peke yake, rak'atan, rakaa nzima imekamilika, khalfa as-saffi, nyuma ya saf, lighairi udhrin, pasina udhuru, aada salatahu, atairejea sala yake. Ameswali, naomba nitoe tafsil kidogo. Amekuja katika saf, hakuna mwingine wa kuunga naye safu, safu imekamilika, yuko peke yake, atafunga na imamu hata kama yuko peke yake. Lakini swala ikikamilika rakaa nzima, hajaja mtu mwingine kuunga, atarejea swala yake. Ikiwa katikati ya rakaa haikukamilika rakaa, mathalan rakaa ya pili au ya kwanza, imeingia ya rakaa ya kwanza, imamu amerukuu akainuka akasujudu, akaja mtu akaunga, ile rakaa haijamaliza, sala yake ni sawa. Lakini imamu amerukuu akainuka akasujudu akainuka akasujudu, akaja juu li rakaati thania, na yuko peke yake munfarid, hana udhuru uliomfanya akae nyuma, labda pengine na maradhi ya harufu kali au kadha au kadha, sawa, hana udhuru, ameswali peke yake, sala yake nasema huyo itakuwa airejee sala yake. Kwa hadithi ambayo imekuja annahu sallallahu alayhi wasallam qal la salata li munfaridin khalfa as-saf, hana sala alimpweke nyuma ya saf. Waraa rajulan yusalli wahda khalfa as-saf faamarahu an yu'id. Rasul alayhi salatu wassalam alimuona mtu amesali nyuma ya saf peke yake, akamwamrisha kurejea. Sasa ikaja mimi sijapata mtu mwingine, nafahamu, ndio niko peke yangu, itakuwaje? Na hamna nafasi nyingine ya kuingia. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema yajuzu dhalika, litajuzu hilo li'udhrin, kwa udhuru, idha lam yajid makanan, ikiwa mtu huyo hakupata sehemu, wabadhala ma yastati', na akatoa juhudi kubwa ya kutafuta sehemu ya kusali na watu, lakini hakupata, hakuweza, hatta la tafuta alayhi aljamaa, mpaka ikamkosa jamaa, basi mtu huyo atasali hivyo hivyo, kwa sababu amekosa wa kuunga naye, na kwenye safu amejaribu kutafuta mwanya akajiingize pia, amekosa zaidi kwamba aswali yeye peke yake. Sheikhul Islam anasema itajuzu kwake yeye. Wa amma idha kana yastati', na ama itakapokuwa anaweza, fayahris ala An yuqarriba baina ar-rijal hatta yajida furja, na ikiwa ataweza ajitahidi kukaa kwenye ile safu ya watu ile, apembue pembue mpaka apate nafasi aingie, kana kwamba ajipenyeze pale pale. Umefahamu? Pale pale kwenye safu ajipenyeze pale pale, watu watafahamu kwamba huyu amekosa safu. Shida inakuja ni kwamba hao maamuma wenyewe wengi wao ni majuhal, yani elimu ya swala pia hawana. Sokoto kwa nyuma mwanza kakurushia kiwiko hivi, ya nini huyu vurugu? Kwa sababu watu wengi hawafahamu, lakini wafahamu wanajua kwamba huyu kakosa safu, anapambania apate nafasi. Kwa hiyo nyinyi mtajitenga tenga pale ili kumpa nafasi ndugu yenu, ili safu ibakie kuwa ni sawa. Hapo walosema kwamba waweza kumshitua mtu mbeleni ili ajiunge safu na wewe, wamechukia baadhi ya ahlul ilm hili, sema kariha, wamelichukia baadhi almashayikh an yajtadhiba rajula, kumtafuta mtu ili apate azibe naye mwanya, kwa sababu utamuondosha mtu katika safu ya mbele ukampeka safu ya nyuma. Sema lakini ikiwa mwenyewe atarudi basi hakuna ubaya katika hilo. Hapo kuna maneno mengi ya wanawachuoni, kisha wakasikia wakasema fala'allaha tasihu, huenda likawa limesihi jambo hilo. Kwa hiyo si jambo ambalo la kufanya, pambania kwenye safu ile ile wewe upate furja uingie sehemu hiyo. وقال ابن عباس رضي الله عنهما صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فقمت عن يساره، nilisali pamoja na Mtume صلى الله عليه وسلم usiku mmoja, faqumtu an yasarihi, nikasimama upande wake wa kushoto, fa akhadha birasi, akashika kichwa changu, min warai, kutoka nyuma yangu, faja'alani an yaminihi, akaniweka upande wake wa kulia. Muttafaqun alayhi, kuonesha kwamba imam na maamuma peke yao hukaa upande wa kulia. Tushaeleza tayari na mfano tumetoa hapa. Waqala sallallahu alayhi wasallam idha sami'tumul iqama, napoisikia iqama, iqamatu as-salah, famshu ila as-salah, tembeni kuelekea sala, famshu, tembeni. Wa alaykumus sakinatu wal waqar, juu yenu ni utulivu na upole wakati wa kwenda katika sala, msikimbie. Wala tusri'u, wala msikimbie kwenye sala. Unafunga sala hali ya kuwa unatweta. Fama adraktum fasallu, mtakapokidiriki salini. Wama fatakum faatimmu, yanayokukoseni yatimizeni. Muttafaqun alayhi. Wa fi Tirmidhi idha ata ahadukum as-salata wal imamu ala halin, anapokuja mmoja wenu katika sala na imamu yupo katika hali fulani, yani katika kisehemu fulani, amesujudu au amerukuu, falyasna kama yasna'u al-imam, afanye mithili anavyofanya imam. Yani umeingia katika swala, imamu yupo tashahud, na wewe lete tashahud, kwa sababu ndio anachokifanya imam, mfuate imam anachokifanya, sababu upo ndani ya sala ya imam. Haya maelezo hayo, idha ataita wal imama sajidan fala tantadhir hatta yastawi qa'ima, unapomkuta imamu amesujudu usimsubiri, mfuate huko huko katika sijida. Bal kabbiru wasjud ma'a wala ta'udda tilka ar-rak'a. Amma idha adraktahu wa huwa raki'in faraka'ta ma'a fa innaka takun qad adrakta hadhihi ar-rak'a. Ikiwa umemkuta amesujudu, sujudu, lakini rakaa hiyo usihesabu, sio. Ukimkuta amerukuu ukarukuu pamoja naye, faqad adrakta hadhihi ar-rak'a, umeidiriki rakaa hiyo, sababu umesimama kisha ukarukuu. Kinyume na wafanyavyo baadhi ya watu, akifika na rukuu moja kwa moja imekosekana takbiratu al-ihram ambayo ni ruknun min arkani as-salah, fa salatuhu batila. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi akaeleza kwamba ikiwa umemkuta imamu amerukuu, lete takbiratul ihram kisha rukuu. Hata kama muda wa takbira ya rukuu hutaipata, takbiratul ihram itaibeba takbira ya kwenda katika rukuu, kwa sababu takbiratul ihram ni ruknun na takbiratu al-intiqal sio ruknun. Kwa hiyo ruknu itaibeba isiyokuwa ruknun. Nimeeleweka? Kinafika wewe ana rukuu ndio anainuka, Hujamkuta wewe katika rukuu, sharti umdiriki katika rukuu imam. Sawa, naktafi huna.